Kwa majina ninaitwa Laban Nyotato, ni mkurugenzi wa Nyota Driving School. Nyota Driving School tunapatikana Mkuyuni ndani ya jiji la Mwanza. Kazi yetu ni kutoa elimu ya usalama barabarani, sheria na kanuni zinazohusika barabarani, lakini ikiwa ni pamoja na kuwafundisha madereva wanaotumia vyombo vya moto, pikipiki, bajaji pamoja na magari. Lakini pia tunafundisha kozi ya PSV ambayo ni special kwa ajili ya uendeshaji wa magari ya abiria. Pamoja na jukumu hilo, tuna wahitaji wa Tanzania wote kupata elimu ya sheria na kanuni za usalama barabarani ili waweze kuwa salama wanapokuwa barabarani wakati wote. Tumeamua kuwekeza kwenye taaluma hii kwa sababu tunahitaji kuwasaidia Watanzania kupata elimu sahihi na elimu bora ambayo inaweza ikawa chachu kuwafanya Watanzania wote kuwa salama wanapotumia barabara. Na ni vyema ikajulikana kwamba wanaostahili kupata elimu sio lazima wawe wale wanaotumia vyombo vya moto. Hata wale wanaotembea kwa miguu wana haki ya kuweza kujua sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuwawezesha wanapotembea kwa miguu barabarani kujua wanatakiwa kukaa upande gani wakiwa wanatembea, lakini pia kujua namna gani wanaweza kujilinda wanapokuwa barabarani ili waweze kuwa salama. Tunatamani kumuona kila Mtanzania anapotoka nyumbani kwake, akitoka nyumbani asubuhi akiwa salama, tunatamani kumuona akirudi nyumbani akiwa salama. Hii ndio jukumu letu na ndio maana tumeamua kujikita kwenye elimu hii ya usalama barabarani ili kuokoa Watanzania wote kwa ujumla. Tunashirikiana na jeshi la polisi na ni vyema ikaeleweka kwamba hivi vyuo vyetu vya driving vinasajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na hivyo tunafanya kazi moja kwa moja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo ni bora na pia inayokidhi viwango vya kimataifa ili kuwavuta hata wale wanaotoka nje ya nchi kuweza kuja kujifunza kwetu kanuni hizi zinazotumika barabarani. Kwa hiyo sio lazima akijifunza Tanzania apate elimu ambayo ataishia kuitumia Tanzania. Ana uwezo wa kutoka akaenda nje ya nchi, Kenya, Uganda na nchi zingine, akaendesha chombo chake cha moto au akatumia barabara vizuri, kwa sababu tayari amepata elimu ambayo inajitosheleza na inayomsaidia yeye kuweza kuwa salama wakati wote. Mafunzo yetu tunatoa wakati wowote, na sisi tunapokea wateja muda wowote. Tuna walimu wengi na tuna walimu mahiri. Kwa hivyo mteja anapofika wakati wowote tunampokea, tunamsajili na tunamuingiza kwenye mfumo rasmi ambao unatakiwa ili aweze kuingia barabarani, ajue mfumo unaoruhusiwa, kwamba mfumo huu uliowekwa na serikali inataka nini. Kwa hivyo tunawaelekeza, lakini pia tunawafundisha. Lakini vile vile tunatoa pia ushauri hata kwa wale wanaonunua vyombo vyao vya moto wanapohitaji kutumia magari yale ambayo wamenunua. Siku hizi kuna teknolojia, magari yamekuja ya kisasa. Mtu amenunua gari lakini hawezi ajui matumizi yake sahihi. Anachojua ni kuendesha gari. Kwa hivyo sisi tunamfundisha ili aweze kujua matumizi sahihi ya aina ya gari aliyonunua kulingana gari ilivyotengenezwa. Muitikio wa jamii kwa sasa sio mbaya sana, kwa sababu sheria imekazwa kidogo na wasimamizi wa sheria, jeshi la polisi, wamesimamia sheria inavyotakiwa. Kwa hivyo inawalazimu hata wale ambao walikuwa hawataki kutii sheria wanalazimika kutii sheria ili waweze kuingia kwenye mfumo rasmi. Ili aweze kutii sheria lazima aje kwenye vyuo vyetu aweze kupata elimu. Kwa hiyo anapokuja Nyota kwa ajili ya kupata mafunzo bora, tunampatia elimu inayostahili na baada ya hapo anapata leseni yake halali ambayo itamruhusu kuweza kuitumia barabara ipasavyo. Kwamba ukijua namna ya kujilinda ukiwa barabarani utakuwa salama wakati wote na utawalinda na watumiaji wengine wa barabara, na wewe pia utajilinda na utalinda na chombo unachokitumia. Nyota Driving School tunafundisha magari, wanawasha magari na wanaendesha.